Video hii tuangalie faida za kiafya ambazo unazipata ikiwa utatumia bilinganya. Kwa Kiingereza tunaita eggplant. Ni moja kati ya vyakula bora sana unaweza ukavitumia kwa ajili ya kuimarisha afya ya mwili, lakini pia ukatumia kama mmea tiba. Faida na nguvu ya bilinganya katika kusaidia na changamoto mbalimbali za kiafya inatokana na uwepo wa kemikali nyingi sana ndani yake. Na kabla ya kuanza kuziorodhesha hizi faida, tuangalie kwanza ndani ya eggplant ama bilinganya kuna nini hasa cha ajabu. Ndani ya bilinganya kuna kemikali lishe na phytochemicals nyingi sana. Baadhi ni kama ifuatavyo. Bilinganya ni miongoni mwa vyakula vyenye kiwango kikubwa sana cha vitamini A, vitamini B na vitamini C. Kwa hiyo unapotumia bilinganya ujue kabisa ni chakula chenye kiwango kikubwa sana cha hizi vitamini muhimu. Jua C ni kwa ajili ya kinga, B kwa ajili ya metabolism, A ni kwa ajili ya afya ya macho na shughuli nyinginezo. Lakini pia ndani ya bilinganya kuna kitu kinaitwa chlorogenic. Chlorogenic ni kemikali iliyomo humu. Lakini pia kuna kemikali inaitwa nasunin. Nasunin miongoni mwa kemikali ambazo zinapatikana katika bilinganya kwa kiwango kikubwa. Vile vile kuna kemikali inaitwa anthocyanins. Hii ni antioxidant ambayo ndio inasababisha bilinganya kuwa na ile rangi ya purple ama zambarau. Na vyakula vyote vyenye zambarau vina hii kemikali kwa kiwango kikubwa. One of the best antibiotics, antioxidants. Hii ni miongoni mwa kiondoa sumu bora zaidi katika mwili wako. So hizo ni kemikali ambazo unazipata ndani ya bilinganya. Tuangalie hizo kemikali zinafanya nini hasa katika miili yetu. Faida ya kwanza ya matumizi ya mara kwa mara ya bilinganya, inasaidia kukinga na tatizo la shinikizo la damu. Shinikizo la damu ni vizuri ukatumia katika juice, ama kama utatumia kwa kupika kama mboga, basi jitahidi isichemke sana, isipoteze ile rangi yake, na ni vizuri ukatumia na maganda yake bila kumenya. Matumizi ya mara kwa mara yatakusaidia sana kukukinga na hii tatizo la shinikizo la damu kama uko kwenye riski au kama una tatizo la, kama una hiyo changamoto. Faida ya pili ni tiba nzuri ya bawasiri. Moja kati ya matatizo ambayo yanasumbua watu wengi sana, matumizi ya bilinganya. Inaweza ikawa ukaliponda ile pesti ya bilinganya unapaka kwenye bawasiri, ama mafuta yanayotokana na bilinganya, eggplant oil. Ni tiba nzuri sana ya maradhi ya bawasiri. Unaweza ukawa unapaka kwenye bawasiri, baada ya muda inaweza ikakusaidia sana na kuondoa kabisa tatizo. Faida ya tatu ni best diuretics. Tunapozungumzia diuretics ni vyakula vyote ambavyo vinakusababishia kupata mkojo kirahisi. Kupata mkojo kirahisi. Na mara nyingi hii inahusia sana kwa watu wenye matatizo ya UTI. Kwa hiyo kama una tatizo la UTI kula sana bilinganya, lakini kama pia una tatizo la HPB benign hyperplasia ama tezi dume, unashauriwa sana kutumia vyakula kama hivi bilinganya ambapo ni diuretics. Vile vile kwa watu wenye matatizo ya mfumo wa mkojo ikiwemo uvimbe kwenye kibofu, uvimbe kwenye kibofu. Lakini pia inaimarisha afya ya figo. Kwa hiyo unahitaji diuretics kama una hizi changamoto na nyinginezo. Faida ya nne ya matumizi ya bilinganya ni dawa nzuri sana na inaimarisha afya ya ngozi. Kuwepo kwa vitamini C kwa wingi pamoja na hizi anthocyanins zinaimarisha afya ya ngozi kwa kuimarisha kinga ya mwili, lakini pia anthocyanin inasaidia kuondoa sumu mbalimbali katika ngozi zilizorundikana katika ngozi na kuifanya ngozi yako kuwa bora na yenye afya. Kumbuka unaweza ukatumia mafuta ya bilinganya ama ukatumia pesti.
Mashed eggplant, ile paste yake ukawa unapaka kwenye ngozi. Vile vile faida nyingine ya bilinganya ni kutibu vidonda kooni. Kama unasumbuliwa na tatizo la vidonda kooni ama sore throats, hasa ambazo zinaambatana na kikohozi, basi matumizi ya bilinganya kwa kuliponda au kulisaga ni moja kati ya njia bora sana unaweza ukazitumia kupambana na hii changamoto ya vidonda kooni, kwa sababu ina vitamin C nyingi ambayo ni mzuri sana kwa vidonda na kemikali nyinginezo kama chlorogenic na nasunin. Vile vile faida ya sita ya bilinganya ni moja kati ya vitu bora unaweza ukavitumia kama sunburn. Kwa watu ambao ngozi zao ni nyepesi na ni rahisi kuungua na jua, basi unaweza ukatumia pesti ya bilinganya kupaka kwenye ngozi yako, hasa kama unajiexpose kwenye mwanga wa jua. Kwa hiyo kama unafanya shughuli zako juani ama uko katika matembezi yako ya kila siku na ngozi yako iko very prone na kuungua na jua, basi matumizi ya bilinganya, mafuta ama paste ya bilinganya ukipaka, inaweza ikakusaidia sana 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 kukukinga na hii mionzi ya jua. Ni the best sunburn ya asilia, hasa kama utaichanganya labda na aloe vera. Kuwa umetengeneza kitu kimoja ambacho ni bora na asili, ambacho hakina mambo mengi ambayo yanaweza yakakudhuru katika afya yako. So hizo ni baadhi ya faida kuu za matumizi ya bilinganya mara kwa mara. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.